Mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikael Mbowe pamoja pia na RC kutokea jiji la Arusha Paul Makonda katika vita ya sera ambazo zinakaribia kuweza kuanza kwa mwaka 2025. Hivyo nafikiri ni nafasi pekee ya kuweza kuzipa nafasi na kuweza kuipa airtime kampeni za vyama tofauti tofauti, na kama tunaweza kuona katika serikali za mitaa kwa wenyekiti ambao sasa hivi wapo kwenye kunadi sera zao na kuweza kufikia siku na hatma ya siku kama ya leo ambapo inatarajia kuwa siku moja kabla kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo kwa baadhi ya viongozi kama Freeman Aikael Mbowe ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye vita ya maneno, vita na msuguano wa sera na hoja kuelekea katika kampeni za mwaka 2025. Hivyo kwa viongozi lakini pia na chama kwa ujumla, chama cha Chadema pamoja pia na chama cha CCM, wote wapo kwenye maandalizi mazito, huku kila mmoja akiwa anaangalia ni nani wa kuweza kucheza na udhaifu wake, lakini pia ni mbinu gani ambayo chama Chadema kwa sasa hivi ipo na inaangalia zaidi ya kuweza kutumia ili mradi iweze kuwa sehemu na nafasi pekee kabisa ya kuweza kuishinda chama cha CCM. Huko pia nako kwa RC kutokea jiji la Arusha ambaye pia ni mwanachama kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo pia na yeye amekuwa na ushawishi wa kuweza kujiandaa kabisa na swala zima la kampeni za kuweza kunadi hoja na sera nzito kabisa kwa Amiri Jeshi Mkuu wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, huku kwa baadhi ya wananchi ambao sasa hivi wamekuwa na miemko mikubwa sana kutaka kusikiliza yale ambayo viongozi wako nayo, na sio kusikiliza tu, bali wanataka viongozi watekelezaji, na hapo ndo pana changamoto kubwa sana baina ya viongozi ambao sasa hivi wameingia katika mvutano mkali kabisa kuelekea katika kipindi cha kampeni. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.